Unapoingia kwenye mahusiano nao, basi watakutambulisha kwa ndugu, jamaa na marafiki, na kila mtu anaweza akaonyesha kwamba anakupenda sana na mkawa karibu nao sana, na pengine na wewe ukaona kwamba wale marafiki wa mwenza wako na wewe pia ni marafiki zako. Lakini sasa siku ikatokea sintofahamu, kukatokea mlipuko katika mahusiano yenu, basi endapo utanyanyua simu au endapo utawatafuta hawa ambao wewe umeona ni marafiki wa mwenza wako na ukaona marafiki zako, bali jamaa wa mwenza wako umeona ni jamaa zako, basi utakapowatafuta watu hawa watakufungia vioo. Yaani asilimia 99 ya wazungu wana huo mfumo, wana hiyo tabia, ni kwamba nyinyi mahusiano yenu yameingia mlipuko, basi watu hawa watakufungia vioo. Yaani utabaki unashangaa, hawa ndio wale waliokuwa wananipenda, hawa ndio wale ambao walikuwa wanaonyesha kwamba wanafurahia sana mahusiano yetu. Watakuwa upande wa ndugu yao, na hivyo mwenyewe utabaki unatoa macho unashangaa kwamba imekuwaje. Yaani hadi simu wanaweza wasipokelee na wakakublock juu.